Na sisi Search for Common Ground pia tuna malengo yetu na mbinu zetu. Malengo yetu ni kuwajengea uwezo wanahabari kama hivi leo hizi siku tatu, ili muwe na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafikia wananchi na habari zenu zikawe chachu ya kutatua matatizo, ya kutatua migogoro, lakini zisiwe habari ambazo zitakuwa ni habari za kuleta mitafaruku na migogoro katika jamii. Na ndio maana tunasisitiza sana principles zile za uandishi kwa njia ya common ground approach, kwamba ili watu waweze kutatua mgogoro wao unaowazunguka katika lile eneo, wale watu wanatakiwa wao wenyewe wakubaliane na wakubali kama ni win-win situation, kwamba wanakubaliana na wanatatua ule mgogoro katika njia ya ushirikiano. Kwa kutambua dhima ya waandishi wa habari, umuhimu wenu na kazi mnayoifanya, tumeona ni bora tupate fursa ya kupitishana katika huu mradi, na hii si inaishia hapa tu, lakini kuna platform nyingine mbalimbali ambazo Search itaendelea kufanyaje kuwahusisha wanahabari ili mwisho wa siku sote tujenge amani katika nchi yetu Zanzibar kote, Unguja na Pemba.
Kwa mafunzo haya, kwanza tuishukuru sana hii taasisi, imetusaidia sana katika harakati zetu za uandishi wa masuala ya habari. Tunakumbana na changamoto nyingi zikiwemo saa nyingine unaweza ukaona kwamba hii habari nataka kuitoa lakini ina mgogoro fulani. Lakini kupitia mafunzo haya tumejifunza vitu vingi ambavyo inawezekana saa nyingine unaweza ukaitengeneza huko ukasuluhisha bila hata ile habari haijatoka hewani. Kwa hiyo kupitia taasisi hii tumejifunza vya kutosha, na haya mafunzo tuliopatiwa tutajitahidi tuyafanyie kazi ili kuepusha baadhi ya migogoro ambayo haina ulazima katika jamii zetu.
Waandishi wa habari, mafunzo haya kwetu ni muhimu zaidi kuliko taaluma yetu tuliyoipata ile ya kihabari, kwa sababu tumekuwa tukiandika habari za migogoro, lakini kwa zile huruma zetu basi tumekuwa tukitoka na vichwa vya habari ambavyo vinaonyesha kwamba upande mmoja tumeulalia. Lakini mafunzo haya siku tatu sasa yametutoa huko na kutuleta kwenye swala zima la uandishi wa habari mzuzi wa usuluhishi wa migogoro, tukiamini kwamba Zanzibar ikiwemo kisiwa cha Pemba hukumbwa na migogoro hasa ya kisiasa mara baada ya uchaguzi au uchaguzi mdogo. Kwa hiyo sasa sisi kama waandishi wa habari takriban 20 hivi ni nafasi sasa kuona kwamba tunairekebisha jamii kupitia habari zetu, vipindi vyetu pamoja na makala. Lakini ombi kwa Search for Common Ground ni kuona kwamba mafunzo haya yawe endelevu, kwa sababu tunaamini kwamba jinsi jamii inavyobadilika, sekta zinavyobadilika, ndivyo hasa na migogoro inavyokuja katika mfumo mwingine. Tulikuwa tunaamini kwamba labda migogoro inakuja katika mfumo mmoja, lakini sasa kwa mafunzo haya ipo haja sasa kuona kwamba mafunzo haya yanakuwa endelevu, tukiamini kwamba jamii inavyokuwa na migogoro ndio inavyokuja katika mtazamo mwingine. Tunaona kwamba kuna design tofauti za simu, basi uone kwamba hata migogoro nayo inakuja katika mfumo kama huo. Mwisho kabisa ni waombe tu waandishi wa habari wenzangu ambao tumepata mafunzo hayo sasa tukayafanyie kazi, kwa sababu mafunzo yasiyofanywa kazi ni kama bustani inayotiliwa maji, hautoi matunda wala maua. Kwa hiyo sisi tusiwe hivyo, bali tuende kwa jamii moja kwa moja na tuone kwamba sasa tunapata jamii mpya, Zanzibar mpya na uchumi mpya, na tusiwe na aina ya migogoro hususan ambayo inaleta maafa.